Timu ya taifa ya Croatia imewafungashia virago timu ya taifa ya Brazil kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ya Kombe la Dunia na kutinga hatua nusu fainali. Ushindi wa penalti wa mabao 4-2 umewapa tiketi Croatia kuwafungashia virago timu pendwa Brazil iliyokuwa na star wake Neymar ambaye hakuwa na namna ya kufanya na wala hakupiga penalti. Ilikuwa ni kwenye mchezo uliochezwa usiku wa Desemba 9, 2022 katika uwanja wa Edacation City na mashabiki 43,893 walihudhuria mchezo wenye ushindani mkubwa ambapo ziliongezwa dakika 30 na kukamilisha dakika 120 kwenye sare ya kufungana bao 1-1. Timu pendwa ya Brazil kwenye mashindano haya ya Kombe la Dunia nchini Qatar 2022 ilikuwa inapewa nafasi kubwa ya kushinda mchezo huo mbele ya Croatia ambao walikuwa wanaonekana ni wepesi kufungika. Lakini kwenye kipindi cha kwanza walikuwa hapo chini huku wakiwatumia nyota wao ikiwa ni pamoja na Luka Modric, Marcelo Brozovic na Mateo Kovacic kuwa kwenye mchezo na kuwazuia mastaa wa Brazil kwenye mpango kazi wao wa kusaka ushindi. Licha ya kipindi cha pili timu ya taifa ya Brazil kuimarika na kuongeza nguvu kwenye mechi hiyo, ilikuwa ngumu kwao kuitungua ngome ya Croatia chini ya kipa Dominik Livakovic. Neymar star wa Brazil mara mbili alikosa nafasi ya kufunga wakati Livakovic akifanya kazi ya kuokoa hatari mara nyingi kwenye mchezo huo, tena zile kubwa kutoka kwa Lucas Paqueta na Vinicius Junior. Kwenye muda wa nyongeza, Brazil wao waliendelea kutengeneza mashambulizi, lakini Croatia waliendelea kuunda ukuta mgumu na kutengeneza nafasi chache za kufanya majaribio kwa mbali kuelekea kwenye lango lao na kushambulia kwa kushtukiza. Kwenye kipindi cha kwanza cha nyongeza, Neymar alipachika bao la kuongeza dakika 105, lakini Croatia walirejea kwa kasi na kupata bao la kuweka usawa kupitia kwa Petkovic dakika 117, na lilikuwa ni shuti pekee ambalo lililenga lango kwa Croatia. Brazil imeondolewa kwa mikwaju ya penalti ambapo Croatia wameshinda kwa penalti 4-2 na kuwafanya safari yao kuendelea, na timu ya taifa ya Croatia itamenyana na timu ya taifa ya Argentina kwenye mchezo wa nusu fainali itakayofanyika Disemba 13 mwaka huu. Ni mara ya pili kwenye Kombe la Dunia Croatia wametinga hatua nusu fainali, jambo ambalo lilikuwa halijatarajiwa. Mastaa wa Brazil walikuwa wanasubiri kuandika rekodi ya kutinga hatua nusu fainali kisha fainali na kutwaa mara ya sita Kombe la Dunia, lakini ngoma imekuwa nzito. Makala hii imeandikwa na Lunyamadizo Mliuka na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.